Yes, ni kweli maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na benchi letu la ufundi na watu wamekuwa wanauliza nani anakuwa head coach, nani anakuwa kocha msaidizi na nafasi nyinginezo kwenye benchi la ufundi. Niwahakikishie viongozi wetu wanafanya upembuzi yakinifu, viongozi wetu wanafanya maamuzi sahihi yakija huku public, hasa kwenye vyanzo vyetu vya habari ikiwemo akaunti yetu ya Instagram, lakini pia YouTube. Watu wanaelewa kwamba kweli viongozi walikuwa wanajadiliana. Endelea vya ndani kati ya uongozi na wahusika juu ya tathmini na nini kifanyike kuelekea kwenye msimu ambao unafuata. Miongoni mwa ajenda ambayo viongozi wanaijadili ni kuhusiana na benchi la ufundi ambalo litatufikisha kule ambako viongozi, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji wanatamani timu iweze kufika. Litakuwa ni benchi la ufundi jipya ama benchi la ufundi la zamani? Maswali haya muda sio mrefu majibu yake yatakuja kupatikana. Kila kitu kitakuwa wazi kuhusiana na hili ambalo mmekuwa mkiliuliza mara kadhaa. Tunaamini inatengenezwa timu nzuri, tunaamini benchi la ufundi litatangazwa zuri, bora, ambalo kila mtu akisikia anasema sasa tunaondoka hapa tunakwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo tuendeleeni kuwaamini viongozi, mashabiki wawe wapole, wawe watulivu. Benchi la ufundi ambalo tutakuwa nalo msimu huu, siku si nyingi tutalitangaza. Haijalishi litakuwa ni benchi jipya la ufundi ama benchi la zamani la ufundi. Lengo inatakiwa na inaandaliwa tupate tu benchi ambalo tuna uhakika kwamba litatutoa sehemu tuliyokuwepo kwenda kwenye sehemu nyingine. Ni hayo, tuendeleeni kufuatilia akaunti yetu ya YouTube, Instagram, mtaendelea kupata taarifa nyingi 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 sana kuhusiana na klabu yetu. Yako mambo mengi, watu wengi sana wanatutamani kusikia nani anaingia, chuma gani kimeingia. Endeleeni kubakia hapa hapa, mengi mazuri yanakuja.